Dakika 15. Mike iko hapa. Yule tu atakusomea kama bado msomaji yuko njiani, haina shida. Karibu tu mwalimu wangu kule atakusomea, ni mkarimu, hana shida. Mtaelewana tu. Dakika zako 15, mic ndio hii. Haya, chukua mic ndio hiyo. Asante. Unaweza kusimama hapo pia, hakuna shida.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nusalli ala rasulil karim wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Kwanza kabisa nachukua fursa hii kumrejeshea Mwenyezi Mungu shukrani isiyokuwa na kikomo. Mwenyezi Mungu ambaye kwamba hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana mfano wake. Mwenyezi Mungu ambaye kwamba si mzazi bali ni muumbaji. Pili, na muombe rehema na amani zifikie mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kifupi, kama walivyosema ndugu zetu ya kwamba wameandika barua msikitini kualika Waislamu ili waje kufundishwa. Lakini napata barua hii nimeipata, na baada ya kupata barua hii natumai kwamba wamemwandikia imam. Lakini kwa bahati nzuri nikawa pengine nimefika katika mji wa Nakuru siku ya jana na nikapata barua hii. Na kwanza kabisa katika swala la mjadala, Waislamu sio waoga, lakini japo tutajadiliana katika njia safi na njia nzuri, itakuwa ni njia nzuri, lakini lengo pengine la kulenga Waislamu ama jambo lingine, hilo ndio pengine tutalikubali. Alafu jambo lingine pia vile vile pale msikitini kuna ibada ambazo kwamba zinaendelea, swala za sunna, swala zingine. Kwa hivyo ni jambo pia vile vile ni vizuri Waislamu washajua kuna mjadala, sio ni tena haja ya kuwaita na spika zile ziko pande ile, ingeelekezwa pande hiyo. Ni ombi langu ili tuweze kudumisha amani katika muhadhara huu ama katika mkutano huu. Kwa kuwa kuna baadhi ya watu wako katika msikiti wanafanya sunna, wanaswali swala za sunna, kelele kidogo inawasumbua. Kwa hivyo si kwamba Waislamu tumeogopa kuja katika mijadala, lakini kitu ambacho kwamba tunahofia ni kwamba tunataka amani, na tunajua sasa hivi katika nchi yetu ya Kenya tunaelekea katika muda wa uchaguzi, watu wako katika kampeni na shughuli zingine mbalimbali. Kwa hivyo sio pengine itakuwa ni kisababu tu kama ikitokea jambo pengine Waislamu na Wakristo kugoana au kupigana, hii itakuwa si jambo zuri. Kwa hivyo kama mmetuita tujadili katika njia ya amani, sisi tuko tayari kujadiliana katika njia ya amani kabisa na hatuogopi jambo lolote. Kwa hivyo ninyi mmezungumzia kwa ufupi kuhusu imani ya kwamba Yesu ni Mungu, Yesu ni mwana wa Mungu. Hii ni imani yenu tu. Lakini hebu tuulize Qur'ani, Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad, Qur'ani sura 5 aya 67. 5:67.
5.
Kwa hivyo pia vile vile jambo ambalo kwamba sana nimelifanya nije katika mkutano huu ni katika yale mambo madogo madogo ambayo kwamba nasikia kando kando.
Leo itakuwa sawa.
Ni vizuri tuweze kuwekana sawa, kama ni kwenye mic ama kwa jambo lingine inshallah.
Leo itakuwa sawa.
5:67 Qur'ani.
5 aya ya 65.
67 baba, haraka haraka msomaji.
5:65 inasema hivi.
67.
67. Ewe Mtume, fikisha ulioteremshiwa kutoka kwa Mola wako,
Ewe mtume, anaambiwa Mtume Muhammad, ewe mtume, fikisha yale uliyoteremshiwa kutoka kwa Mola wako. Yaani Mtume Muhammad, kwa sisi wanadamu, Muhammad alikuwa ni kiumbe bora katika viumbe, lakini anaambiwa ewe Muhammad, fikisha kile ambacho kama Mwenyezi Mungu amekufikishia. Endelea.
na kama hutafanya
Na kama wewe Muhammad hautafanya hivyo,
basi hakukufikisha ujumbe wake, na Mwenyezi Mungu atakulinda na watu.
ndio.
Hakika Mwenyezi Mungu hawaongozi watu wanaokufuru.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anamwambia Muhammad, tutakulinda na wale waliokufuru. Kwa hivyo hapa sisi tuko katika hidayah ya Mwenyezi Mungu na katika hukumu ya Mwenyezi Mungu, tunalindwa na Mwenyezi Mungu, sio wanadamu. Kwa hivyo kwanza Muhammad anaambiwa afikishe. Je, swala ambalo kwamba tunajadili na ndugu zetu wanasema Yesu ni mwana wa Mungu. Sisi Waislamu imani yetu Yesu si mwana wa Mungu, wanajua tayari. Kwa hivyo sisi jambo la kutuita sisi tuweze kujadiliana nao. Wanajua Waislamu wana imani yao ya kwamba Muhammad ni mwana ufunuo wa Qur'ani, na ufunuo wa Qur'ani imesema Yesu si mwana wa Mungu. Na nimesikiza pengine tukiwa kule pembeni kwa muda wa dakika 20 ama 30, hatukusikia mahala popote kwenye Qur'ani imezungumzia Yesu kuwa ni mwana wa Mungu. Hakuna kabisa. Hebu tuende katika Qur'ani 18:1.
18.
Aya yake ni ya kwanza, kitabu kitukufu kinasema hivi: sifa zote njema zinamstahiki Mwenyezi Mungu ambaye amemteremshia mja wake Nabii Muhammad kitabu kitukufu hiki, wala hakukifanya kuwa ukokoteni.
Inasemaje? Ndiyo. Ndiyo. Tulia. Shukrani zote zinamstahili Mwenyezi Mungu ambaye kwamba amemteremshia mja wake Nabii Muhammad kitabu hichi cha Qur'ani, ambacho kwamba kitabu hichi cha Qur'ani Mwenyezi Mungu hakukifanya kuwa na upongotenge. Haina, haibishani. Wewe aya hii ikabishana aya nyingine, haina upongotenge kabisa. Endelea.
Kimetegemea vizuri
Kimetengenezwa vizuri Qur'ani, teremka.
ili iwaonye watu na adhabu kali tokayo kwake Mwenyezi Mungu,
Ili Qur'ani imekuja Pasifiki kuwaonya watu adhabu kali kutoka kwake Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Endelea.
na kiwape habari njema ya wale wanaoamini
Tulia. Na pia vile vile Qur'ani imekuja kuwapa habari njema Waislamu wale walioamini. Teremka.
ambao wanafanya vitendo vizuri, ya kwamba watapata malipo mema, wakae humo katika malipo hayo milele.
Endelea. Teremka.
Na kiwaonya wale wanaosema,
Jamani, sasa sisi tumekuja kuwaonya na Qur'ani. Qur'ani imesema imekuja kuwaonya watu wanaosema nini?
Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto.
Kwa hivyo kwa wale wanaosema Mwenyezi Mungu ana mtoto ama Yesu mwana wa Mungu, Qur'ani imekuja kuwaonya. Kwa hivyo na sisi pia vile vile, kwa maana Qur'ani ndiyo msingi wetu, Qur'ani ndio kitabu chetu, basi maonyo haya tunaleta dhahiri hapa kiwanjani ya kwamba Mungu hakufanyeje. Qur'ani sura ya 112 anza aya 3 hadi 4. Walisema wanataka Qur'ani, sisi tutafundisha Biblia, tutakuja na Qur'ani peke yake. Kwa maana ndio kitabu chetu, imani yetu ndio hiyo. Teremka.
12. Sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Ndiyo. Endelea.
Mwenyezi Mungu tu.
Na nikisema unaanzia tatu, unaanzia tatu. Endelea.
Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahili kuabudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumtegemea.
Maliza.
Hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Wala wala Imani yetu sisi kama Waislamu tunatangaza hadharani mchana kabisa ya kwamba Mwenyezi Mungu wetu hakuzaa wala hakuzaliwa, lam yalid wala yulad wala yakul lahu kufuwan ahad, na wala vile vile hana mfano wake. Kwa hivyo nyinyi kama mna Mungu wenu ana mtoto anazaa, tumesikia anazaa kwenye kitabu chenu, si kitabu chetu. Kwa hivyo mkitupatia andiko ama maandiko katika kitabu cha Qur'ani Mungu wetu anazaa, basi hapo tunaanza kuja kujadili hoja. Lakini Biblia yenu imesema Mungu wenu anazaa, hiyo ni imani yenu. Sisi Qur'ani yetu Mungu hazai, hiyo ni imani yetu. Kwa hivyo msilaumu katika imani yetu ya kwamba Mungu hazai ama Mungu hana mtoto. Unaona bana? Lakini Qur'ani imekubali kabisa kwamba Mungu hana mtoto. Na je, swala la kusema Mungu ana mtoto au Mungu amezaa ni jambo zuri ama ni jambo ambalo kwamba linamtia Mungu hasira na kumtia Mungu uchungu kabisa? Qur'ani 19 aya 88. Kama ni Qur'ani, wataka Qur'ani tuwapa tu, haina shida.
19.
Teremka.
19. Na makafiri husema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amejifanyia mtoto.
Ndiyo. Waliokufuru, walioacha imani iliyo sawa, wanasema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amejifanyia mtoto. Makafiri wanasema Mungu wa rehema amejifanyia mtoto. Teremka.
Bila shaka umeleta jambo lichukizalo kabisa kwa kusema hivyo.
Mwenyezi Mungu anasema Bwana Onyango na wale wachungaji wengine wametuita sisi Waislamu, Mungu anasema hakika mmeleta jambo lichukizalo kabisa. Teremka.
Zinakaribia mbingu kutatuka
Yaani jamani, kwa kusema tu Mungu ana mtoto basi inakaribia mbingu kutatuka. Na ikiwa sisi tutawawacha muendelee kusema Mungu ana mtoto, mbingu ikitatuka itatuharibikia Waislamu na wale wasiokuwa Waislamu. Unaona, ndio nikafanya mimi nikaona hapana, lazima nifike, lazima nije. Mbingu zinakaribia kutatuka. Mtu akisema Mungu ana mtoto, mbingu zinakaribia kutatuka. Endelea.
kwa tamko hilo, na ardhi kupasuka na mlima kuanguka ikikatika kwa vipande vipande,
Na ardhi kupasuka. Endelea. Ndiyo. Na milima kuanguka na kukatika vipande vipande kwa kule kusema Mungu ana mtoto.
kwa kule kudai kuwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ana mtoto.
Ana nini? Jamani, kwa kule kusema Mungu ana mtoto inakaribia mbingu kupasuka na ardhi. Alafu sisi Waislamu tukae msikitini turidhike ya kwamba ndugu zetu wako karibu na msikiti wanatuambia Mungu akazaa, Waislamu tukaridhika, ukakunywa maji ukateremka, ukakula ukashiba. Haiwezekani. Kwa mtu mwenye imani ya dini hawezi kustahimili mambo kama hayo. Kwa hiyo sisi Mungu wetu si Mungu mzazi, hakuzaa. Huyu Mungu kazi yake ni kufanya nini? Hebu tuangalie huyu Yesu alizaliwa vipi na alipatikana vipi? 16, 19, 16 Qur'ani, anza 19.
19.
19.
Aya ya 16.
Aya 19 mwanangu, muda ni mfupi.
19.
19.
Aya ndio hiyo.
No, masikio mazito kidogo.
Malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako
Endelea. Malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe Mola wako
ili nikupe mwana mtakatifu.
ili nikupe mwana mtakatifu. Endelea.
Akasema, nawezaje kupata mtoto hali hajaniguza mwanamume yeyote kwa njia ya halali?
Yawezaje mimi Mariamu kupata mtoto wala hajanigusa mwanaume yote katika njia halali? Teremka.
Wala mimi si mwanamke mwenye kuzini.
Wala mimi si mwanamke mwenye kuzini. Endelea.
Malaika akasema, ni kama hivyo unavyosema, lakini Mola wako amesema,
Malaika akasema, lakini Mola wako si Mola wako jamani, amezaa. Mola wako amesema.
haya ni sahihi kwangu, ili tumfanye miujiza kwa wanadamu na rehema itokayo kwake.
Haya ni sahali kwangu hivi. Kwa hiyo Yesu kuzaliwa pasina baba, kuzaliwa na mama peke yake ni kudra ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ameumba wanadamu katika jinsia nne. Mwanadamu wa kwanza ambaye kwamba ni baba yetu Adam alifinyangwa kwa udongo, kisha Mungu akampulizia roho yake. Pia vile vile akatoa ubavu wake mmoja ambaye kwamba ni mama, akatoa ubavu wake mmoja wa Adam akamtengeneza mama yetu Hawa, akapulizia roho akawa mwanamke. Mwanadamu wa jinsia ya pili. Mwanadamu ya jinsia ya tatu ni Isaka na Yesu. Isaka mama yake, yani Isaka mama yake Sara alikuwa ni mzee, amekoma katika desturi ya wanawake, hangeweza kupata mimba tena. Naye Ibrahimu pia vile vile alikuwa amekoma, alikuwa ni mzee, hawezi kazi tena. Mungu akasema, jamani, mimi nitarudi na nitamfanyia jinsi nitakavyomfanyia. Mungu aliporudi Sara akapata mimba bila Ibrahimu kumgusa, Sara akapata mimba. Kwa hivyo hata Mariamu akapata mimba pasina mwanaume kumgusa, si ajabu kwa Muislamu mwenye akili, si ajabu kabisa, kwa maana ni jambo la kawaida. Jambo la tatu, yaani mwanadamu wa jinsia nne ni mimi na wewe. Mwenyezi Mungu ametuumba kutokana na baba na mama. Si kwamba ati kwa maana Yesu aliumbwa pasina baba ati kwamba si mwanadamu. Ni mwanadamu wa kawaida, alikula, alikunywa, alihisi uchungu kama mwanadamu wa kawaida, alilia, kwa maana alikuwa ni mwanadamu wa kweli kweli. Lakini cha ajabu ni kwamba juzi ilipita muda hapa, si muda mrefu, ilikuwa Jumapili iliyopita, tukaambiwa huyu Yesu ndiye Mungu, tena ndiye Mungu mwenyewe, hakuna Mungu mwingine. Sasa leo huyu Mungu ameshafashe, anarudishwa chini, inasemekana sasa Mungu tena si Mungu, ni mwana wa Mungu. Sisi mimi sililii hawa walimu wanajua haki. Wale watu wanaosikiza kule pembeni ndio watu innocent, hawajui chochote. Na tukiwaacha wapotee kiasi hicho, tutaulizwa sisi. Unaona bana? Kwa hiyo tunapata kuona ya kwamba Mungu, au tunapata kuona ya kwamba Mariamu akapata mimba 33 hapo Qur'ani.
19:33.
Mariamu akapata mimba yake akaenda pale pale pambali. Yesu baada ya kuzaliwa alisemaje? Teremka.
Na amani iko juu yangu.
33 anza 30.
30. Yule mtoto akasema,
Sasa miujiza ya kwanza aliyofanya Yesu akiwa mtoto mdogo akasema nini?
hakika mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu,
Hakika mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu.
amenipa kitabu na amenifanya nabii.
Amenipa kitabu na amenifanya nabii. Sio mwana wa Mungu jamani, si mwana wa Mungu, amenifanya nabii. Kwa hivyo Yesu ni nabii kwa mujibu wa Waislamu. Yesu huyu ni nabii. Yesu si Mungu, Yesu si mwana wa Mungu. Kwa hivyo ukisema Yesu ni mwana wa Mungu, sisi tunakushangaa. Na ndiye Mwenyezi Mungu anasema nini kuhusu watu waliopewa kitabu kabla yetu? Qur'ani 5:68. Qur'ani 5:68.
5 aya yake ni ya 68.
Inasemaje?
5:68 inasema hivi: sema, enyi watu wa kitabu, hamko juu ya chochote katika dini yenu
Ndiyo. Enyi watu wa kitabu, hamko juu ya chochote ndugu zangu katika dini yenu
mpaka msimamishe Torati na Injili.
mpaka msimamishe Taurati na Injili.
Na haya
Mpaka msimamishe, si kumbukumbu ya Taurati wala si Injili ya Mathayo, Injili ya Marko, hapana, mpaka mtakaposimamisha Injili.
mtakaposimamisha Torati na Injili na haya yaliyoteremshiwa kwenu kutoka kwa Mola wenu, nayo ni hii Qur'ani.
Ndiyo. Yaani jamani, hii Qur'ani, muda wa Yesu ulikwisha, muda wa Musa ulikwisha, sasa huu ni muda wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ikiwa kweli mnamwamini Mwenyezi Mungu, simamisheni Taurati, kisha msimamishe Injili, na kisha mpate Qur'ani. Na mkipata Qur'ani mtajua Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa. Huyu Mungu ni Mungu ambaye kwamba si Mungu mzazi, ni Mungu muumbaji. Na ndio mimi nashangaa leo Mungu tunamfanya mzazi, wakati tunajua tangu zamani Mungu alikuwa ni muumbaji.
Kwa Mwenyezi Mungu. Qur'ani imesema ya kwamba na makafiri wanasema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ana mtoto. Sasa hebu tuangalie ni kina nani hawa ambao kwamba wameitwa makafiri kwa mujibu wa vitabu. Qur'ani 9:30.
9 aya yake ni ya 30.
Dakika mbili imebaki, hakuna tatizo. Aya ya mwisho tu.
9.
Alafu siku nyingine mkiandaa tafuteni hata kama ni kwa hall, mnataka mjadala, tafuteni pale pengine, si karibu na nyumba ya ibada, inakuwa ni vizuri. Inakuwa ni vizuri kama ni mjadala nataka, sio Waislamu tuko tayari. Hata tulikuwa mwezi uliopita mapasta kutoka Nigeria, mapasta kutoka nchi mbalimbali walikuja pale Menengai Hall, wakaweka mjadala mzuri, mjadala wenye heshima. Tukalika watu, tukalika wabunge, wakahudhuria pale kwenye mhadhara mzuri wenye heshima kabisa. Lakini si mhadhara kama huu wa kelele kelele. Teremka mwanangu.
Na Mayahudi wanasema Uzeri ni mwana wa Mwenyezi Mungu,
Na Mayahudi wanasema Uzeri, Ezra ni mwana wa Mwenyezi Mungu. Teremka.
na Wakristo wanasema Masihi ni mwana wa Mwenyezi Mungu.
Na Wakristo nao wanasema Yesu ni mwana wa Mungu. Kumbe kabla ya Wakristo kulikuwa na Wayahudi. Wayahudi walipomwona Uzeri ama Ezra ameishi miaka 100 alipokuwa Mwenyezi Mungu ameweka katika pango, basi walipomwona baada ya miaka 100 wakasema huyu ni mwana wa Mungu na Uzeri ni mwana wa Mungu. Na Wakristo nao wanasema Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Teremka mwanangu.
Haya ndiyo wasemayo kwa vinywa vyao pasina kuyapima.
Pasina. Haya ndiyo wanayosema ndugu zetu wa Kristo, haya maneno pasina kuyapima. Endelea.
Wanayaiga maneno ya wale waliokufuru kabla yao.
Wanaiga yale maneno ya wale waliokufuru kabla yao. Teremka.
Mwenyezi Mungu awaangamize mageuzi namna gani hawa?
Jamani, ndio aya inaisha. Unajua usinikate na aya ndio namalizia. Ama imekuwa kali bwana Onyango.
Muda wako umeisha.
Sasa umekuwa mwalimu tena, umekuwa nani mwenyekiti? Haya, kwa hivyo mimi ningependa kusema ya kwamba kama ni mjadala, tuweke mjadala wa amani, mjadala wa heshima, si mjadala wa kupeana cheche za maneno, haitatusaidia. Kuna watu wengine kama wanavyosema hawezi kustahimili mijadala kama hizi. Hii mijadala nakwambia, mijadala hiyo kuna baadhi ya watu hawezi kustahimili. Mtu akisikia mtume wake ametajwa, anaweza tupa mawe, anaweza fanya nini? Tutajaribu kuangalia kidogo. Unaona bwana, kidogo tu tumie lugha safi. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haya, asante bwana Koech. Kwanza tunashukuru sana kwa sababu ya mjadala kama hii ambayo inafanyika nje, na ile inayofanywa kwa hall pia ina wakati wake. Kwa sababu hii ya nje nafikiri Koech hata wewe ndio umetufundisha, maana unafanya nje sana, wala hall hujawahi kukuona. Kwa hiyo hii ya nje ndio nzuri zaidi. Maana kule kwa hall hakuna haja ujifiche ile hali una ukweli, unaweka wazi mahali watu wanapata hewa fresh na kila kitu kinaeleweka.
Simama katikati ndio nichukulie pale.
Nafikiri hapo umenipata kwa makini sana. Kwa hiyo pia ukiacha kufanya pale nje uweke kwa hall, sisi pia tutawacha. Haya, mwalimu wangu, dakika zako pia 15. Ndio tumeanza mjadala, maana ilikuwa hampo. Haya, karibu mwalimu.
Aya, kwanza nataka niweze kuwasalimu watu wote ambao wanasikia mjadala huu. Nataka niwasalimu wote ambao ni Wakristo. Bwana Yesu asifiwe. Na wale ambao bado hawajabahatika kuwa Wakristo, ni ndugu zetu ambao ni Waislamu, na wasalimu assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Na pili, nataka niweze kumwambia mwalimu mwenza kama amekuja ili tuweze kufundishana na kufundisha watu, asiwe anaweka maneno ya kuonyesha kana kwamba tulipanga mkutano huu kama hatujui. Tulikuwa tunajua, na unaona watu wamekuja hapa ili wasikilize. Kwa hiyo sio